Pikwa vikapikika, sina budi kuweza kuwapakulia na karibu niweze kuwapakulia habari kuhusiana na biography yake Dr. Robert ambaye anafahamika kama David Ojwang. Hilo ni jina lake halisi ama jina lake kamili, na anaweza tu kuigiza pale kwenye telenovela ya Ayana ambayo inapeperushwa kwenye runinga ya kitaifa ya Citizen TV kuanzia siku ya Jumatatu hadi siku ya Ijumaa, mida ikiwa ni saa 1:30 usiku hadi masaa ya saa 2 usiku pale. Na kwa hivyo iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye account hii ya Director Dusey 254, basi na kuomba uweze kusubscribe. Hakikisha tu kwamba una ring kile kidude cha subscription button, alafu pia unaweza kuring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia kazi kama hizi na sawia na hizi unakuwa wa kwanza kuweza kuzipata. Na hii leo nimeketi chini na artisti kabisa nikaweza kukuandalia makala haya kutokana na maswali mengi ambayo watu wamekuwa wakiuliza hapa na pale kuhusiana na biography yake David Ojwang ama ukipenda Dr. Robert ambaye anaigiza kwenye kipindi cha Ayana. Na basi wacha niweze kumzungumzia ili uweze kupata habari zaidi kuhusiana na huyu Dr. Robert. Na pia utapata kwamba tunapozungumzia biography, watu wengi wamekuwa wakitaka kujua sana huyu Robert ni nani kwenye maisha. Ni Robert ni nani kwenye maisha, na basi ameweza kuzaliwa wapi, ameweza kulelewa wapi, ameweza kusomea wapi na ameweza kufikia level ipi kwenye kisomo chake. Na pia wengi tu pia wanaulizia kuhusiana na career yake ya uigizaji, alianza lini na ameweza kupigia hatua zipi career yake kwa ujumla, na pia labda zile hobbies, vitu ambavyo anavipenda. Na pia wengi wanataka kujua kuhusiana na mahusiano yake ya kimapenzi, kama ameweza kuzama kwenye uhusiano wa kimapenzi, kama ameweza kuoa na maswala mengine, na labda pia mambo na salary, net worth pamoja na vitu vingine tu ambavyo vinaweza kuzungumziwa kwenye mtu yeyote ama muhusika yoyote. Na kwa hivyo utapata kwamba kwenye kipindi cha Ayana, Robert anaigiza pale na ameweza kuzaliwa katika eneo la Nyanza na ameweza kuzaliwa eneo la Nyanza, na background information unaona kwamba zinaelezea kwamba yeye kabila lake ni Mluo na ameweza kuzaliwa miaka ya 1980s huko, na kwa hivyo yeye ni mtu wa Nyanza na tribe yake yeye ni Mluo. Na basi ina maana kwamba utapata kwamba ameweza tu pia kusomea huko, amelelewa eneo la Nyanza na huko ndiko ambako ameweza kujikita sana kulingana na sources kadha wa kadha ambazo zinaweza kufahamu haya kuhusiana na Robert. Na pia kulingana na kiwango ama kitengo ambacho ameweza kufikia kwenye masomo yake, utapata kwamba ameweza kuficha mambo haya, hajaweka wazi sana, yanasalia tu kuwa pale kwenye faragani ama privately kwa lugha ya Kimombo, na ndiposa utapata kwamba watu wengi hawajaweza kujua, lakini na kuhakikishia kwamba nitazidi kufuatilia, nitazidi kuchanganua hapa na pale ili niweze kujua kabisa aliweza kufika level gani kwenye masomo yake, na kama pia ameweza kusomea kozi tofauti tofauti, basi nitakuwa tunaweza kukuelezea. Na pia tunapozungumzia public profile yake, kulingana na Tuko, wanasema kwamba yeye ni mtu ambaye hajapenda sana mambo na public. Ina maana kwamba mambo mengi sana anapenda akiyaweka kisiri sana, haswa personal life yake hajaweza kuiweka hadharani sana pale kwenye mitandao ya kijamii, na kwa hivyo inakuwa ni vigumu sana kuweza kupata habari zake mingi kuweza kumhusu. Na pia tunapozungumzia career, pia hajaweza kuiweka wazi sana kulingana na kule ambako labda ameweza kuigiza, kule ambako labda aliweza kuanzia na ameweza kuigiza kwenye vipindi vipi. Lakini pia utapata kwamba hata kama hajaweza kuweka wazi, basi hii inaonyesha kwamba hajaweza kupiga hatua ama hajabobea sana kama waigizaji wengine wengi ambao tunaweza kuwajua, kwa sababu ikiwa angekuwa ameigiza kwenye vipindi vingi ambavyo vinajulikana, basi ina maana tungeweza tukujua vipindi ambavyo ameweza kuigiza kule. Na basi ina maana kwamba Kipindi ama telenovela ya Ayana ni baadhi ya zile big breakthrough zake kwenye uigizaji, na ndiposa akaweza kupata nafasi hii murwa ya kuigiza kwenye kipindi hiki. Kwa hivyo ina maana kwamba Ayana inaweza tu ikawa ni telenovela ambayo ni kubwa zaidi ambayo Robert ameweza kushiriki na ambayo ameweza kuigiza hapo. Na pia kwenye maswala kuhusiana na uhusiano utapata kwamba hajaweza pia kuweka wazi, hajaweza kuyaweka publicly kabisa, na basi inatufanya watu wengi tunaopenda udaku tuwe na wakati mgumu sana kutaka kujua maswala kama haya. Lakini kwa sababu niko hapa kwa niaba yenu, niko hapa kwa sababu yenu, nitahakikisha kwamba naendelea kudakua hapa na pale ili niweze kuwaletea habari muweze kujua. Ndio ndiposa mnapomtazama pale kwenye kipindi cha Ayana, basi mnakuwa na taarifa kamili na habari kamili kumuhusu hata kwenye maisha yake. Na tunaona kwamba kwenye kipindi cha Ayana basi anaweza kucheza roles nzuri sana, na napozungumzia role nzuri haimaanishi kwamba ni kufanya mambo mazuri, lakini inamaanisha kwamba kwenye kitengo cha uigizaji basi ni kama ako na big role, kwa sababu utapata kwamba drama zote na vitu vyote vingi kwenye kipindi vinaweza kuzungukia pale kwenye Robert yuko. Manake utapata kwamba kila drama zote mingi ambazo tunaona zikifanyika hapo, basi utakubaliana nami kwamba Robert kwa njia moja ama nyingine ameweza kuhusika pakubwa. Na kwa hivyo nakuomba tu kwamba uweze kusalia hapa ili ndiposa ninapopata habari zaidi kuhusiana na maswala kuhusiana na muhusika huyu, basi unakuwa tu wa kwanza kuzipata. Basi unaweza tu kupata habari murwa kabisa na mbashara pindi tu ambapo zinaweza kuchipuka kutoka kwenye makala yangu na kutoka kwenye udadisi wangu wa hapa na pale. Na pia ningependa kukuacha na msemo usemao, usitarajie kivuli kilichonyoka kwenye mti uliojipinda. Na kabla sijaondoka, hakikisha kwamba una subscribe. Nafahamika kama Director Dasi. Shukran.